لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Tusemeni sote inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Allah tujalie katika hao. Ndugu wa Kiislamu, hii ni nafasi ya Sheikh Mselem bin Ali, lakini amenitaka mie nisimame, kwa hiyo inshallah nafuata amri yake. Sheikh Ali Basaleh ni mzee wetu, murabbi wetu, mlezi wetu. Allah amlipe kila la kheri, mapungufu yake Allah jalla jalalu amsameh, na mema yake na kheri zake ambarikie. Nimeisoma aya hii kuanzia aya 153 ili kutoa uliwazo kwetu sisi sote pamoja na wana familia. Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassalah, tuwe na subra. Ni msiba na ni fursa ya kupatia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mwisho tuliomalizia, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Msiba ni fursa ya mtu kupatia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ametangulia tu, wa nahnu ala al-athar, na sisi tuko nyuma tunafuatia baada yake. Tunapata funzo moja kubwa sana kutoka kwa mlezi wetu huyu, nayo ni kukumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, marrat janaza bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashabi, palipita jeneza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Fa athna alayhi khaira, wakasifia mambo ya kheri mengi. Na ikatokea siku nyingine, siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema neno ambalo alikuja kulikariri tena, akasema wajabat. Siku nyingine likapita jeneza jingine, fa athna wa alayhi sharra, wakataja sifa mbaya za yule mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tena wajabat, imewajibika. Ndugu wa Kiislamu, hapa na sio katika msikiti huu tu, bali Dar es Salaam na zaidi kuliko Dar es Salaam, kwa kila anayemjua Sheikh Ali Basaleh anathubutu kusema hasa amekufa fi sabilillah, kwa sababu ametumia mali yake, afya yake, nguvu zake na kila alichokuwa nacho alikitumia kwa ajili ya kusimamisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutetea wanyonge, kutetea haki na mengineyo mengi sana. Sasa tufunzike na hili na tuombe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie hapa tuondoke na husnul khatima, kama alivyoashiria mzee wetu kuitaja aya 83 ya surati Shuara, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Tuwe ni utaji wa kheri, utaji mwema, utaji wa ukweli Na sifa za kheri za kila aina. Hili ni jambo kubwa sana. Mtu kila akikaa atafakari hili. Kufa si tatizo, kufa ni njia ya wajibu, na wewe huwezi kubadilisha chochote katika kufa. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ukifika wakati hapatotangulia sekunde wala haitochelewa sekunde. Neno saa ni kitu kidogo sana, mashekhe tunao, mamufti wetu hapa. Yaani muda uliowekewa na Allah ndio ule ule, sio saa hiyo unayojua wewe. Muda na wakati uliowekewa kuondoka duniani ndio ule ule. Kwa hiyo kufa si tatizo, tatizo unakufa vipi, unaondoka vipi, watu waliokuwekwa huku nyuma wanakutaja vipi? Lakini usitafute watu kukutaja, bali wewe ufanye mambo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jalla jalalu ataweka matajo ya kheri. Unapotakabaliwa na Allah jalla jalalu, Allah subhanahu wa ta'ala anaishusha kabul katika ardhi na anavitamkisha vinywa kwa mambo ya kheri. Allah atujalie tuondoke muondoko wa kheri hapa duniani. Hicho ndio cha kukitafuta, tukitafute hicho. Tusome somo hilo kutoka kwa mzee wetu. Alikuwa ni mwema wa maneno, mkweli wa vitendo, alikuwa mwaminifu, alijitahidi kwa kadri ya uwezo, na sisi tunashuhudia dhahiri tuliyaona. Wala nuzaki ala Allahi ahada, bali tunaomba Allah jalla jalalu amtakabbal, amwandike miongoni mwa wale ambao sabakat lahum min Allahi kalimat alhusna, limetangulia neno la wema na kheri kwa Allah jalla jalalu na kuondoka hapa duniani salama usalimini. Allah atujalie na sisi tuondoke salama, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie tuyakimbilie maamrisho yake na tuyaepuke makatazo yake, ili tufaulu kupata radhi zake na kupata utaji wa kheri na utaji wema. Innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.